Nanga soni Jésus soit loué. Yoza hypocrite te.
Hivi ile neno la kuwa tuishi wenyewe kwa akili huwa ni kwa nini akili yani? Kwa hiyo hatuna akili au vipi yani? Ndio mpaka tuishi wenyewe kwa akili.
Za kuishi wa mji wa akili kwa sababu mi.
Ukiangalia vizuri ile aleba inakuwa ni mwanamke amekuwa ameridhia kutoka kwao na haujalipa hata kitu chochote kwao, haujakwenda kulipa mali, lakini ameridhia, ametoka kwao.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Ya, bana, mambo vipi? Naitwa Ulva Zedoni au Mr. Zedoni. Hii ni Kaka Jambazi TV, ila kabla ya yote ngoja nipige unyama wangu afu ndo tuendelee. Okay, huu ni mwendelezo ambao tulianza nao, nafikiri tulikutana nao hawa wanandoa au kapo. Tulipiga mastori mengi tu, nafikiri video ya kwanza mlisikia mengi, na hii pia ni ya pili, ni kuendeleza na yale machache ambayo yalibakia. So kaa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Kaka Jambazi TV, naitwa Ulva Zedoni. So huwa hapo tu muda wote tu, nisiwe na neno mengi kama shetani. Leo tunaanza huku. Ewa na vipi?
Oh, nzima.
Mzima? Nakutana kwa mara nyingine tena, unajisikiaje?
Ya, niseme tu furaha sana, maana nyumba ambayo haipati wageni hiyo haijakuwa na baraka. So niseme shukrani sana kwa ujio wenu.
Umetuandalia nini leo?
Vyakula ni vingi, sijui kama mtavimaliza.
Vingi. Vingi sana.
Ya, ni vingi sana.
Okay, leo tuna mwendelezo, tuna maswali tulibakiza, tutayaulizia. Sijui kama utakuwa uko tayari au utakuwa uko tayari.
Ya, niko tayari. Ndiyo.
Okay, ewa na salama.
Salama mzima?
Mzima kwema?
Salama kabisa.
Barida kabisa.
Ndio, ndio.
Huu ni mwendelezo, hii ni sehemu ya pili tumefikia. Kuna maswali tuliyobakiza, sijui kama uko tayari au vipi, au unajisikiaje kwanza kutuona siku ya leo tena.
Kwanza nafurahi sana kuwaona nyinyi wote mko wazima, mko salama. Na naweza nikasema kwamba karibu. Yeah, karibu sana. Na niko tayari kwa maswali.
Okay, kabla tujaenda kwenye maswali mengi, nitaanza na swali kwanza la uimbaji wako. Vipi? Kazi inaenda?
Yeah, Mwenyezi Mungu anasaidia.
Kwanza ni kuna kazi kama sijakosea umeiposti jana inaitwa Anyeshi.
Yes.
Ya, ule wimbo mbona sijauelewa vizuri. Ule wimbo una maana gani? Maana Anyeshi sasa sijaelewa. Tueleweshe kidogo kwanza, japo ni lugha nyingine, ila tueleweshe kwanza kwa maoni yako unavyoona ule wimbo.
Yeah, ndio kuna watu wengi ambao wameuliza sana kuhusu maana ya nyeshi ni nini. Anyeshi yani ni lugha ya nyumbani, lugha ya Kibembe inayomaanisha kwamba mpenzi, inamaanisha mpenzi au mtu wako ambao mnapenda naye, kitu kama hicho. Yeah. Zaidi sana inatumikishwa sana kwa mwanamke yani. Yeah.
Ah, kwa hiyo unamwimbia shemeji huko.
Of course ile ilikuwa ni nyimbo kipindi tuliingia kwenye ndoa, ilikuwa nyimbo ambayo nilikuwa nimetarajia nitaitoa kipindi akija nyumbani, lakini kuna mambo mengi mengi ambayo yalijitokeza, ndio maana sikutoa ndo. So ilikuwa kama juzi juzi ndo nikapata ma feelings ya ile wimbo na alafu nikaamua tu ni uweke kwenye YouTube.
Maana mimi kipindi kwanza nilivyosikiliza nifikiri kwanza shemeji amezaa, maana wanaulizia masuala ya kuzaa zaa. Kwa hiyo ukaamua ukutaka kuweka jina lake tu ukaamua uweke tu Anyeshi.
Oh, of course yes, Anyeshi kwa sababu ile Anyeshi ndio inabeba wimbo. Yeah, nikisema Anyeshi yani inamaanisha ni yeye hivyo. Sina kwa mwingine Anyeshi atatoka wapi?
Kwa hiyo ile wimbo uliutunga kwa lugha ile ile ya Kibembe, ulikuwa unaandika Kibembe hapo au ulikuwa unaandika Kiswahili ndio ukawa unabadilisha?
Of course lugha ile nilikuwa naitumia kwa lugha ya nyumbani, lugha ya Kibembe ndio. Yeah.
Ulimshirikisha mtu au ni wewe mwenyewe tu?
Ah, wimbo ule alikuwa ni mimi mwenyewe kabisa yani. Yeah, mwanzo mpaka mwisho.
Hujaomba wazee wakushaurie vipi, wakukosoe kwenye kile Kibembe?
Yeah, kuna sehemu fulani kuna jamaa wangu fulani alisikiliza kwa sababu yeye ni mtu ambaye anajua mambo sana anajua lugha sana ya Kibembe. Kuna sehemu fulani ambayo ulisema kwamba hapa umeenda kombo, yani umeimba tofauti na jinsi ambavyo Wabembe wanaweza kaimba. Lakini tulikuwa tayari tumesha record, nimeshafanyia mixing, ndo nikaona yani tu hivyo watu wataelewa. Yeah.
Okay, kabla tujaendelea leo tena kuna mashabiki zako wanakuona wangetaka wasikilize, yani usikize uimbe wakusikilize ili waaminie kabisa ni yule yule Mr. Kucha Olivier anavyoimba kwenye YouTube leo. Sijui ungetupigia kidogo wimbo wowote ule tuimbie tu live yani, sijui kama uko tayari.
Ah, sawa sawa, hakuna shida.
Ya pia na kwa sababu najua unapiga gita pia upige uchangie na gita.
Yeah.
Okay, tunakusubiri wewe.
Haya. Bolingo ya Nzambe eza bolingo ya solo. Bolingo ya Nzambe eza bolingo ya bien. Alongolanga soni, alongolanga soni. Jésus soit loué. Aza hypocrite te. Jésus aza malamu. Sijui kama kuna nataka mwendelezo au vipi?
Mwendelezo wimbo ni mtamu sana, endeleza kidogo yani.
Bali na uliponitoa ni kwa neema yako, bala sio kwa ujanja wangu. Bali nakumbuka uliponitoa ni kwa neema yako, wala si kwa ujanja wangu. Baraka zako zapita fahamu zote, ujuzi wako wapita fahamu zote. Bolingo ya Nzambe eza bolingo ya solo. Bolingo ya Nzambe eza bolingo ya bien. Alongolanga soni, alongolanga soni. Jésus soit loué. Jésus aza hypocrite te. Jésus aza malamu. Amen. Vitu kama hivyo yani.
Umetisha sana.
Asante sana.
Unasikiaje wimbo?
Yeah, yani ni utamu.
Bolingo ya Nzambe.
Yeah.
Ndio maana gani Bolingo ya Nzambe?
Inasema kwa bolingo ya Nzambe eza bolingo ya solo, yani upendo wa Mungu ni upendo wa kweli. Yani bolingo ya solo, upendo wa kweli yani. Yani Yesu sio hypocrite. Hypocrite watu tunataka hiyo Kiswahili mnafiki. Upendo wa Yesu sio wa kinafiki. Wanadamu wengine wana upendo wa kinafiki, Yesu upendo wake unaitwa upendo wa agape. Yani upendo ule wa kupenda kweli, mtu ukipenda, wanasemaga kupenda kichizi, vitu kama na hivyo yani. Yeah, vitu kama na hivyo.
Ndio Bolingo ya Nzambe.
Bolingo ya Nzambe, upendo wa Mungu.
Lingala kwanza kosea.
Ya Lingala hiyo bwana.
Unaipiga wewe?
Lingala kidogo kidogo mzee, inakuja, inakuja afu inatoka tena.
Uko vizuri.
Kidogo kidogo mzee.
Au sio? Hivi huo wimbo ushatoka YouTube au?
Wimbo huu bado haujatoka YouTube na nadhani very soon tunafanyia video, utatoka video.
Video.
Yes.
Huu mwezi au?
I think so, mwezi huu au mwezi jana, mwezi, I mean, mwezi unaokuja.
Mwezi ujao. Uko vizuri sana huu wimbo. Unatakiwa utoe ufanyie kazi.
Asante sana, asante sana kiongozi.
Ni wewe mmoja, kuna nyingi sana.
Kwanza hii nyimbo hii ni nyimbo ambayo niliimba na mke wangu. Yeah, itakuwa ni surprise fulani hivi. Yeah. Ni nyimbo ambayo nimeimba na mke wangu, kwa watu wataona fulani fulani mule. Lakini kuna nyimbo nyingine ambazo zinakuja ni nyingi sana. Kwa ma collaboration vitu kama na hivyo vinakuja. Yes, I think next mwezi ujao nitatoa yani video zitakuwa ni nyingi sana. Yeah. Na ma collab.
Wewe unapenda sana kuona unaimba na mke wako.
Of course yes. Kwa sababu na yeye pia alikuwa anaimba kwenye kwaya, ni mwimbaji, napenda sana kuimba naye. Yeah.
Unajisikiaje kuimba na bwana wako?
Yeah, niseme tu najisikia vizuri cause ni ndoto ambayo nilikuwaga nayo nipate mwanaume mwimbaji na mimi niwe naimba naye. Niseme tu ni vizuri sana yeah.
Mwimbaji wa gospel au wa bongo hizi za nani?
Mwimbaji wa gospel.
Unajisikiaje ukiwa unaimba naye? Yaani unapata ile confidence kabisa ya kuwa au unasikia aibu aibu kuimba ukiwa naye?
Yes, unajua ile haiwahi kusagi lakini nishamzoea. Nikiwa naye tu yani ni raha. Yeah.
Okay, twende kwenye kuna hili swali la kuna wimbo wenu ambao ulivyomaga kidogo unafanya vizuri TikTok, ulikuwa unaitwa Kaya Jenge Mwali Kaya Jenge. Huu wimbo ulikuwa nafikiri nyinyi ndio mliimbiwa. Hivi nani alileta ile idea au ya kuwa eti waimbie nyimbo? Ilikuwaje yani?
Yeah, unajua tukisema kabisa ukweli, mume wangu ni mwimbaji, mimi pia ni mwimbaji.
Alafu bila kusahau marafiki zangu wawili ni waimbaji wakubwa, nafikiri YouTube wanafanya vizuri. Ni waimbaji wakubwa kabisa, wanaimbaga nyimbo zao za kujitegemea. Na kule YouTube wanajulikana kwa AG Gospel. Ni mabinti wawili. Yaani wale ndo marafiki zangu, yani mimi ndo niliwapashaka hiyo idea ya kwamba mtoe sijui nyie mnaweza, kwa nini na nyie msifungulishe yenu na mwanze kuimba. Mimi ndo nitoa kwa maoni, alafu kasema ni kweli sisi tunaweza, kwa nini tuimbeimbe tu kwenye kwaya na wakati tunaweza. Bahati nzuri wakapokeaga hivyo, alafu hivi vya kuoa vikaja, wakasema kwa nini rafiki yetu tusimuimbie wimbo. Lakini pia mume wangu akawaunga mkono sana, akasema itakuwa vizuri kama mtamwimbia rafiki yenu wimbo. So wakaingia studio wakaimba, na nilimshukuru Mungu maana hiyo wimbo ilipokelewa vizuri na YouTube pia TikTok pia inaendelea kuwa vizuri. So ya ni marafiki zangu ambao wakaona pana rafiki yetu anaolewa, acha tumwimbie wimbo.
Yeah, inafanya vizuri sana.
Lakini pia mchango mkubwa sana ambao alitoaga ni mume wangu. Yeah.
Kwa hiyo ule wimbo ulikuja kama surprise au waliwaambiaga kama tunataka tuandalie wimbo au vipi?
Wao walikuwa wanapenda kama iwe kama surprise, lakini mume wangu akasema hapana, acha tu muimbie mwenzenu wimbo, lakini pia mimi ni mwimbaji na nyinyi pia ni waimbaji. Kwa maana walikuwa wanataka waimbe wao watatu, mume wangu pamoja na marafiki zangu watatu, akasema hapana, acha tu tuimbe si wawili kwa kama surprise kwenu, yaani ilikuwa kama gift kwenu, ndo waliimbaga mpaka hivi nafanya vizuri ya.
Kwa marafiki zako wawili, kwa nini ulikuwa unaimba nao wewe pamoja au ulikuwa ukiimba kitaratibu tu kificho ficho kutaka kujionyesha?
Tuseme mimi kipindi hicho nilikuwa kama manager wao. Sikutaka kuwa naimba nao. Nilitaka niwasupport zaidi sana, kwa maana mimi nilikuwa ni mwimbaji tu wa kwenye kwaya ya kawaida, sikuwa na ndoto eti ya kuimba mimi peke yangu wala kuimba na watu wengine, hapana. So nikaona hapana, acha niwasupport au marafiki zangu. Nafikiri mie ndo mtu, yani mie ndo mtu pekee ambayo nilikuwa na wasupport sana. Nafikiri hata kwenye hiyo wimbo, kwenye hiyo jina ya AG Gospel Music, mume wangu ndo aliwapashaga nayo, yani alitoa hiyo idea kusema ya hiyo ni jina nzuri. Yani hiyo idea ya hiyo jina ni mume wangu ndo aliwapashiaga, na hiyo mawazo, yani kwa upande wangu na kwa upande wa mume wangu ndo tulikuwa watu ambao tunawasupport sana mpaka wakakuwa AG Gospel Music, mpaka sasa hivi wanafanya vizuri, ni kwa support yetu. Yeah.
Nikifuatilia ule wimbo kuna neno nilisikia linasema kuwa maex zote tupa kule. Hilo neno lilikuwa linamhusu nani? Ni wewe au ni nani huko?
Yeah, ile neno inatuhusu sisi wote kwa sababu kwenye interview ya zamani kila mtu alikuwa na ex. Yeah, hivi kitu tushaoana, walio wengi wanaolewa lakini hawaimbiwi wimbo. So mimi nikuolewa nikaimbiwa wimbo, yani ni kitu ambacho nilifurahi sana na nishukuru sana marafiki zangu maana walionyesha upendo kweli, ndio kisa walionyesha upendo, maana katika harakati zote za kuolewa kwangu walikuwa bega kwa bega, yani na mie. Kuna rafiki yangu nikalaka Indiana, imagine. Lakini kwa kila kitu anakujaga, yani kila kitu. So ile inaonyesha kwamba upendo, lakini pia wakanizawadia kwa zawadi ya upendo. So nawapenda sana marafiki zangu, ni kuwaombea tu Mungu azidi kuwabariki kwenye kazi yao ya kuimba, maana wanafanya vizuri na watu wengi wanawapenda na nawapenda sana ya Mungu azidi kuwabariki sana kwa kazi yao.
Ya, tungetaka tuwajue, hata tutaje hata majina nao wasikie. Sio kwa unasema sema rafiki hawajulikani, hata majina tu nao wakisikiza waseme ni sisi hao.
Yeah. Okay, nafikiri hiyo jina yao ya YouTube inawatambulisha kama majina yao, sema tu wanaweka mrefu ndio Wafaransa wanasemaga. So mume wangu aliwapashia akasema hapana, kwa nini msiweki hivi?
Embrace.
So ile A inamaanisha Ani, yani Ana ndio mmoja wa Indiana rafiki yangu. Na ile G ile inamaanisha Gloria. So ndo AG Gospel Music, A ni Ani na ile G ni Gloria. So hao ndio marafiki zangu wawili ambao nawapendaga sana kibinafsi. Ni watu muhimu sana katika maisha yangu, pia kwa mume wangu pia, maana tukiangalia wanaendana sana na mume wangu, wanapenda sana vitu vya kuimba imba. So hata wakitaka kutoa wimbo wanaikalaga chini, yani wanatoa ile mawazo, sijui hapa tufanye nini. Nafikiri hapo mbeleni kuna nyimbo tu tutaimba nao na kuna collab nyingi watafanya na mume wangu. Nafikiri watu wengi wataona, mtupashe tu muda.
Okay, nije kwako. Wewe ndo ulitoa idea ya jina ya AG Gospel. Kwa nini unaga sana uende kwenye AG Gospel yani?
Of course, hiyo jina ya G Gospel mimi ndo nili Gospel Sound mimi ndo nilitoaga. Kwa sababu wao wenyewe walikuwa wanatafuta jina, walikuwa bado wanaanza, walikuwa bado wapo mwanzo. Yeah, kuna kipindi walifikaga hapa nyumbani kwangu studio, alafu walikuwa bado hawajakuwa na jina ile kamili ambao watakuwa nayo hiyo kundi yao. Ndo wakaanza kutafuta tafuta jina, wakaanza kutafuta jina, ndo alafu mimi ndo nikamwambia hiyo jina, hilo jina kama na hilo. Alafu wote ndo wakakubaliana nalo wakalipenda. Na ndo wakaenda na hilo jina hivyo, wakaanza kujiita hivyo. Yeah, yes.
Kwa nini msiji kama mnaimba nyote pamoja kundi moja kuliko wewe kivyako na wao kivyao?
Ni idea nzuri kuimba sote kwa pamoja, lakini unajua maoni, labda maoni yao ilikuwa kwanza waanze kwanza wao wawili, kwa sababu walianza wao wawili. Lakini kuna muda labda ikifikaga, you never know. You never know mambo ya kesho, labda itawezekana tutaanza kuimba pamoja, inawezekana, kila kitu kinawezekana.
Okay, kitokea wameongeza kundi. Sasa wakasema hii AG haiko sawa, tubadilishe. Wakibadilisha wewe kwako utajisikiaje? Utaumia au utaendelea kusupport tu?
Ndio, mimi siwezi nikaumia kitu chochote kile, nitasupport tu kwa sababu kitu cha maana ni ile kumpa Mwenyezi Mungu sifa, ndio ule uimbaji. Yeah, sio kwamba eti kwa sababu mambo yangu ambayo nimeyatoa tu au ile jina langu ambalo nimelitoa tu ambayo ndo tunatakiwa tu nalo hilo, hapana, mimi sikuwagi hivyo. Kama watabadilisha jina nyingine hapo, hakuna hakuwezi kukawa na tatizo lolote hilo. Yeah.
Kwa hiyo utakuwa tu ni amani amani.
Ndio, amani amani kabisa.
Tuje kwako. Sasa shemeji, hivi leo ulimpikia nini nani Mr. Gucci?
Ya, unajua leo nisiwe mnafiki na nisidanganyi. Leo ni Sunday, leo siwezi nikadanganya. Leo nimepikia ugali tu na ya sombe.
Anapenda sana sombe.
Yeye anapenda sana viazi, lakini viazi havikuwa ndani, ndio kwa maana niliona tupike sombe. Alikula sombe leo.
Alikula, alikusema.
Alikula, atakosaje kula na ndio vyakula vipo.
Mr. Gucci anaposikia njaa sana akakuta wewe umechoka, huwezi kufanya kazi. Yeye anaweza kapanda kwenye nani, kwenye jiko akapika. Unaweza kumwacha apande.
Kwanza sidhani kama anajua kupika. Naweza akapanda jikoni. Nikijisikia mbaya sana au nikiumwa sana na kama kuna mtu wa kunisaidia, ya labda anaweza kaenda sehemu akanunua chakula akakula hivyo ya.
Au sio?
Yeah.
Sasa nafikiri wewe kuuliza swali ya kuwa akija ameshiba huko, aje lazima tu ale tu chakula chako wewe ambacho umepiga. Sasa ndio umesema sasa hakuna mtu yoyote hapa nyumbani na wewe tu ndo unaumwa. Kusema si kwamba unaumwa hakuna mtu yoyote hapa. Yeye hapa yuko. Yeye hawezi akapanda, si ndio umesema?
Yeah, kama ni usiku sana na kama hakuna muda anaweza akajikaza bule, lakini sidhani kama anajua kupika, labda sijui, labda ananidanganya, lakini sijui, labda kwa sababu nilimkuta anapendaga viazi. Anapendaga viazi na nyama choma, ndio huwa anapendaga sana kukula. Labda kipindi hicho sijafika hapa kwao, ndio alikuwa anavipika peke yake anakula. Labda hivyo sasa, mfano hivyo mimi nachoka na anasikia njaa. Ya labda hiyo viazi na hiyo nyama choma ndio unaweza akajitahidi akapika kakula ya.
Bro, vipi kwa nini viazi na nyama choma?
Ndio mambo yangu.
Kwa nini yani viazi na nyama choma, ugali upo, vitu vingine vipo?
Kama mimi si shabiki sana wa mambo ya ugali. Nakulaga lakini si shabiki sana. Lakini mimi mambo yangu ni hayo kabisa hapo.
Napiga
Mimi kwa abomba hapana kabisa.
Utakia bomba, hata kibomba.
Hapana.
Sawa, amesema yeye anapenda viazi na nyama choma ndo yani vyakula vyake pendwa.
Ya, ndo pendwa.
Hakuna vingine zaidi ya hivyo.
Yeye anapendaga vitu vya kupikwa vizuri. Ya, lakini yake favorite kabisa ni hiyo viazi na nyama choma, lakini kwa vitu vingine ukipika vizuri, kupika vizuri mboga atakula kabisa na mapeti, lakini vitu ambavyo napendaga zaidi sana ni hivyo viazi na nyama choma ya.
Kuna watu waliulizaga tena maswali, tena nitarudi swali. Hivi ndoa kweli ni tamu au ni chungu?
Kusema kweli ndoa Ukikutana na mtu ambaye unapendana naye utaona ndoa ni tamu. Japokuwa changamoto hazikosaki kwa kila ndoa. Changamoto hazikosaki, lakini ni kukabidhi tu yote mikononi mwa Mungu. Ndoa ni tamu ukimpata mtu ambaye unapendana naye, yaani mtu ambaye mnashauriana, unasikia changamoto zikitokea mnaambiana, mnazisave mwe wenyewe. Lakini ndoa inawaka uchungu pale ambapo mnagombana watu wawili afu mnaanza peleka sehemu nyingine, ndoa hapo mtaona ndoa haina sawa. Lakini ikiwa mko watu wawili, msave wenyewe wawili, na mtaona kila kitu ni sawa na mtafurahia ndoa. Sema tu ndoa itakuwa sawa kipindi mnapendana nyewe wawili, mtafurahia ndoa.
Kwa hiyo tena si ambao tuko single tukazane tuingie kwenye ndoa.
Ya nyamba mko single, yani mtafute watu mwapendao ili mwingie kwenye ndoa, mnafikiri mtaipenda.
Sio kama mimi sina, mimi naye ila sijaoa.
Yaani unaye unampenda kabisa.
Sana tu nioe.
Yaani wewe, yani kama unampenda nikushauri tu hapo waoe. Ya.
Sije kujichimbia shimo nikajizika mwenyewe.
Hapana, ndoa iko vizuri sana.
Iko vizuri.
Kama ulikuwa unajipikia peke yako hivyo, ukipata mtu ili majukumu inakuwa yanapunguka. Yeah.
Kuna baadhi ya wanawake wengi huko hawajui kupika. Sasa nikaja kumwongota ambaye hajui kupika na wewe hujui kupika, hivi itakuwaje hiyo ndoa?
Hapo sasa ni kipengele. Unajua mwanamke unasemaga ni jiko. Mtu anapendwaga zaidi sana na mapenzi inakuwa nazidi, upendo unakuwa nazidi sana kama uko unampikia mume wako chakula. So kila kitu ni kupika kwanza. Kama nakushauria wewe umchague mtu mmoja anajua kupika, na kama hajui na unampenda, itabidi umfundishe, maana sio vizuri mwanamke kama mwanamke, especially sio wa Afrika, kwenda kununua chakula, hapana. Siku moja moja tunapika ugali, tunapika vingine, lakini kununua chakula sio sawa. So tena nakushauria tu mtafute mwanamke mwana anajua kupika, na kama hujui na unampenda, na kama hajui kupika na unampenda, inabidi umfundishe.
Wakongo anajua, ilikuwa ni mfano tu. Kwa wengine
hapo kama anajua hapo sawa.
Kwa hiyo iko sawa nichukue.
Yeah.
Mali ikiwa kubwa.
Kama unampenda ni sawa.
Nisiende nisichukue aleba vipi?
Aleba sio sawa. Aleba hatakuwa na heshima sana.
Ila sisi ndio tunaoana, ni mipango yetu tu.
Yaani mipango yenu, lakini aleba sio sawa. Kama unampenda yani tu mheshimishe.
Aleba sio sawa.
Aleba sio sawa ya.
Nasikia kumbe umesema aleba yuko sawa. Kwa nini aleba yuko sawa?
Mimi kwa upande wangu naona kama aleba ndo ndoa ya kweli.
Ya kweli.
Kwa sababu ukiangalia vizuri ile aleba inakuwa ni mwanamke amekuwa ameridhia kutoka kwao. Na haujalipa hata kitu chochote kwao, haujakwenda kulipa mali. Lakini ameridhia, ametoka kwao. Yaani ametoka kwa sababu ya ule upendo, anakupenda wewe. Unaona? Even though kuna vitu vingi sana watu watasema, lakini hatajali kwa sababu ya ule upendo anakupenda wewe, ndio maana amekubali. Mwanze maisha kwa pamoja. Umeona? So ile kusema kwamba eti kuna kutia mali, ile ni mila, yani naweza nikasema kwa upande wangu. Kwa sababu tukiangalia kwenye mila zingine za wenzetu kama Black, wengine wa Senegal, unasikiaga kwanza wa Haiti, watu wa heri huko. Wale waga wana, yani ukiwa mwanamke hawatakuchaji hata dola 100, hata dola 0 yani hawatakuchaji. So kwa upande wangu waga naona kwamba upendo ni ule ambao mtu ameridhia mwenyewe, ametoka kwao nyumbani kwa sababu ya ule mume wake, na sio kwa sababu eti ametolewa mali, hapana. Na mtu akishabombolwa, yani hivyo amekubali, yani amekubali na upendo wote kabisa, ule wa ukweli kabisa. Ndio uwaga mimi naamini. Even though watu wetu wengi sana wataona niko tofauti, lakini kwa upande wangu ndio hivyo. Yeah.
Kwa wewe huko ngambo ya wale vijana waseme tuchukue leba, leba iko sawa. Okay, wewe umesema eti chukua leba, mwanaume achukue leba akiwa amejipanga tu, au sio?
Yes, ukiwa umejipanga vizuri na ukiona kwamba hivi hapa hivi naweza kabisa mambo ya ndoa, wewe chukua leba kabisa, chukua kama umeona uko sawa, chukua.
Hivi ya kwako ilikuwaje wewe? Ya leba?
Kwangu mimi haikuwa leba, lakini mtu kama umejipanga vizuri, Na mruhusu yule mtu ambaye amejipanga vizuri na yuko sawa achukue leba. Hakuna, kwa upande wangu mimi naona hakuna shida yoyote ile.
Hakuna shida.
Yeah, hakuna shida kwa sababu ule ni upendo wa kweli, ndio upendo wa kweli ule. Japokuwa watu waga wana utafsiri vibaya, unajua ya mambo ya mila ndio hivyo. Ya, lakini ule ndio unaonaga kama ndio upendo wa kweli yani.
Mr. Gucci amesema Aleba yuko sawa. Tusikie Mrs. Gucci na unasemaje? Na wewe bado unapinga Aleba yuko sawa?
Ya, mimi kwa kusema kweli Aleba sio sawa. Huku Marekani Aleba sio sawa kweli. Yaani Aleba sio sawa, tuwezi tukajilinganisha kama na Wasenegale, wa Spanish wanafanya hivi na sisi tufanye hivi, hapana. Sisi ni wa Afrika na sisi tena ni Wabembe. Nikiangalia zaidi sana wa mama zetu na watu wengine walikuwa naolewa wanaenda kuwekewa mali. Yaani ile tena sisi tuko tunamshukuru Mungu tuko Marekani tunafanya kazi tunapata pesa madolari. Sasa inakosaje uende umwekee kwanza mke wako mali afu ndo akuje kwenu? Kuliko tena ule unamrendeza tena unakuwa na yani ukimrendeza tena leba mambo yatakuwa mengi sana tena ile kujipanga panga. Unajua mwanaume anakaa anajipanga vizuri akiwa peke yake ana save zile pesa. Lakini akiwa na mwanamke mambo yanakuwa mengi sana. So siwezi nikasupport sana leba. Vizuri tu yani. Ya, napinga.
Mdogo wako vipi, unamshauriaje wewe? Maana nafikiri una mdogo, kama sijakosea.
Ya, mimi na mdogo ashakomaa, kosi kama miaka 18 10 na ngapi huko, so siwezi nikapenda ndio leba ya.
Vipi huyu? Ni mwambie kakangu amchukue.
Ya, mdogo wangu hajakuwa kuchukulia sasa hivi, bado atasoma.
Anasoma?
Ya, anasoma.
Kakia masomo mbembe.
Kwake hapana.
Kwa unaona tu afocus na shule tu.
Ya, masomo kwanza.
Masomo kwanza afu mengine baadaye.
Mengine baadaye.
Ila yeye asiende Aleba tu namsisitizia.
Yeye asiende Aleba ya.
Ningeomba useme neno moja kwa vijana wanataka ambao watamsikiliza Mr. Guchuku kwa kuwa wana ya Aleba. Sasa wewe toa sababu zako kuwa kwa nini wasichukue Aleba ili wapate kuelewa, au shauri hao vijana kina Classic.
Ya, kama kina Classic na wewe pia.
Na mimi ya.
Sio sawa kuchukua leba, unajua kwa nini? Ukienda kumwekea mke wako hela au ya utakuwa unamheshimia kwa sababu unataka kwanza kwetu ule mwanamke namheshimia na unampenda pia. Lakini leba ni kama vile unaenda kumtorosha, kama vile japokuwa mtapendana, kwa hiyo tu ni upendo. Na watu wa miji wanasema kwamba na ndogi sina kuaka mtu ambaye alibombo au lenda leba na kana adumu sana kushinda wale ambao walifanya mariage au na maitale. So hiyo inakuaga, lakini kama mnapendana kabisa ni vizuri kwanza uweke mke wako hela alafu umuoe. Yeah.
Kwa hiyo wewe umepinga leba.
Aleba sio sawa, aleba hapana.
Sio sawa kabisa.
Sio sawa.
Ila mimi kwa upande wangu mimi support Aleba.
Unikubali?
Kwa sababu Aleba kweli ni upendo wa kweli, maana magharama yote mengi afu hatufiki mbali, inakuwa kidogo inazingua.
Sasa mimi nikikuuliza swali hivyo, ukimbeba mke wako Aleba utaenda kumwekea hela tena?
Aleba kwanza. Ah, hii swali ngoja lijibu wewe.
Okay, sawa. Ndio maana nimesema kwamba ni vizuri kuchukua leba kama umeshajipanga, unaona? Umeshakuwa sawa. Japokuwa huko haujakuwa na ile nyingi ya kwenda kuweka mali kwao, lakini kama ukiwa na tuseme kama umechukua mle mwanamke, umeanza kuishi naye, hata Biblia imesema kwamba ndoa ni ya watu wawili, ndoa sio ya watu watatu au watu wanne. Eti ndoa sio eti kwa sababu eti umeoa kwa sababu ya upati jina au uheshimishwe na watu wengine, hapana. Ile kitu ndoa tu, watu wakishaoana mtu anakuwa anaheshimiwa na bila hata kuwekewa mali mtu anakuwa anaheshimiwa. Kwa hiyo pale ukishambambo na mwanamke, mkishaanza kuishi maisha yenu na wewe mwanaume kama ulikuwa umejipanga vizuri na yeye akaanza kutumika, unapata pesa nzuri, unaenda kuoa very easy. Mambo yanaendelea. Kwa upande wangu vijana vijana mchukua leba, lakini Mungu unajipanga sawa, ndo basi ndo kitu ambacho naweza nikawaambia vijana, Mungu mnajipanga. Usichukue leba kama hujajipanga, hapana. Chukua usikurupuke. Usikurupuke kwa sababu ya fulani ameoa leba, fulani ameoa leba na mimi nitaoa leba, hapana. Chukua leba kama umejipanga. Yes, ndio kitu ambacho naweza kusema hivyo.
Umesikia majibu huko? Una kusema tena, si umeelewa?
Mimi hapo siwezi nikakubali hata kama nisikia, hata kama eleweshi haya, mimi kwa upande wangu wale papa.
Kwa nini?
Aleba hapa mimi nilikuwa naipiga ndio kwa maana sikufikiaga aleba.
Lakini sasa ameelewesha, umeelewa alivyosema.
Ya, mimi nimeelewa lakini siwezi nikakubaliana tu naye.
Una shida?
Na siwezi. Huku Marekani unachukua aleba kwanza hapana.
Ah, unachukua kwa sababu unajua tena aleba ndio upendo wa kweli. Sasa nimekuelezea kila kitu. Tena ni mila.
Hiyo ni mila kwa sababu mimi najua ni mila kweli kwa sababu maisha kule kwetu ilikuwa kidogo. Haina sawa, lakini tunafika huku Marekani unafanya kazi unapata pesa, unakosa kwenda kumpashia mtu, yani kuweka kwamba na mtu mwingine utaishi naye milele miaka yote.
Ah, sasa mfano mtu amebebeshana mimba, amempa mwanamke mimba. Sasa ana hizo hela za sijui za hizo yote ana navyo. Akamchukua leba, atakuwa amefanya kosa hapo.
Ya hapo sasa sio kosa, maana ashamuweka mimba mtoto wa watu, so inabidi amchukue waishi, afu akijipanga vizuri anaenda kuweka hela. Hapo ya hapo hivyo mimi na support.
Ila hapo una support ya. Ila hii ukiwa umejipanga vizuri usichukue leba.
Ila kama utakuwa mimba na ya leba hapana.
Yaani umegoma kubadilika.
Yaani mimi hapo watu ambao wako na wazo kwenda leba hapana, mimi si wa support.
Mshauri sasa kiongozi anayesema masuala ya leba.
Mimi sina cha kumshauri kwa sababu yeye haache kusema hivyo. Ingekuwa eti yeye alichukua kwa leba, ingekuwa ni vizuri kushauria watu wengine kuchukua leba, lakini yeye alioa kwa halali akuchukua leba. So sio vizuri yeye kuwa naambia vijana sijui chukua leba. Ni kama akikuwa naambia vijana watani watakuwa wavivu, watakuwa na ile shauku ya kutafuta pesa ya kuenda kwa bibi zao. So yeye asikuwa nasema hivyo, so hawa nawaombea tu Mungu aende kuheshimisha watu ambao wanawapenda pia ili walewe. Yeah.
Eh bwana, kwa shabiki unayotazama nafikiri unasikia hapa ya kuwa kuna ubishi wa leba, ni vizuri na leba sio vizuri. Ila kwa upande wangu kama kwa yule ambaye haelewi aleba, mimi mwenyewe sijui aleba Kiswahili inaitwaje. Labda niulizie hivi aleba Kiswahili inaitwaje?
Aleba labda kurendeza, sijui. Aleba. Ah, sijui kusema kweli.
Hujui.
Sijui kama inaitwaje.
Hivi aleba ndo aje Kiswahili ambaye haelewi lugha ya aleba?
Gisi ninavyoelewa mimi aleba ni kama kwenda kumtorosha mtoto wa watu kwao. Yaani unaenda kumtorosha ni kuiba ya.
Kuiba.
Yaani unamtorosha kwao, yaani kwao hawakubaliani kabisa, naolewa kwao hawajui hata kujua yani.
Yaani zile ndoo za kibabe.
Yaani ndoa za kibabe yani, japokuwa mtapendana lakini hiyo ni kama ni force mtu.
Ndio aleba.
Yeah.
Hivi tuelezee aleba ikoje ambaye haelewi lugha ya Kiswahili ya Kibembe ya aleba. Imradi tu kwa mfano unaweza kumuelewesha akakuelewa aleba ni nini.
Ah, mimi kwa upande wangu jinsi ninavyoelewa aleba, aleba ni pale mwanamke na mwanaume ambao ni wapenzi wamekubaliana kuishi kuanza maisha yao kwa pamoja, japokuwa mwanaume bado hajaweka mali kwa mwanamke. Kwa upande wangu mimi ndo ninavyoelewa hivyo. Ndio maana nimesema kwamba hivi mwanaume chukua aleba kama mnataka aleba, chukua aleba, lakini yani siseme kwamba eti ni lazima kila mwanaume achukue aleba, hapana. Kila mtu na preference yake, kila mtu na kitu ambacho anakuwa anapendelea. Kwa upande wangu mimi nilikuwa na maishani mwangu mote nilikuwa nasema kwamba mie nitawaga aleba, lakini itokea kwa sababu ya mambo ya familia. Ndio maana ikawa hivyo. Familia yangu ikupendeka mambo ya hivyo. Kwa hiyo yes, aleba haijawa mbaya kama umejipanga, kama umekusahau umejipanga, aleba haijawa mbaya kwa sababu yule mwanamke akifika mtatumika nyewe wote. Alafu zile pesa baada kwanza ni siku kama baada kama tuseme mwaka mmoja tu mnaenda kuziweka zile pesa kwa sababu mtakuwa mzitafuta zote nyewe wote kwa pamoja. Na ndio ni kusaidiana, ndio ni kusaidiana. Wewe unakusaidia hivi na unasaidiana hivi. No. Kwa hiyo ndo kitu ambacho naweza nikasema hivyo.
Mpaka hapo nafikiri shemeji umeelewa.
Mimi kusema kweli nilikuwa naelewa maneno yake na
Sio lazima kubaliana na mimi.
Mimi naona wewe ni mpinzani.
ya mimi nilikuwa naelewa maneno yake na siwezi nikakubali tu, siwezi nikamshauri mwenzangu mwanamke au mtu yoyote ule aolewe ale baba.
Hawezi. Sababu ni zile zile tu.
Sababu ni zile zile ya.
Tujiweze, tuna makazi si wengine.
Ni ukosaje kazi Marekani, unabidi mwanaume upambane, pambane kabisa.
Azipo simu haziiti.
Hapa Marekani unakosaje kwanza kazi? Yaani unapambana kabisa.
Wapo wanakaa tu majumbani hawana kazi.
Na hao sasa ni wajinga, wajui, yani hawana akili, hawajui maisha ni nini.
Kwa hiyo mwanaume anataka kuoa, anatakiwa anafanya kazi.
Ya hapo yani kufanya kazi kabisa ndio kila kitu.
Sasa wale ambao wanasema mama zao watawagharamia vipi na?
Unamtegemeaje mama yako kwanza na wewe unapenda kuoa, ushakuwa na mtu wako. Yaani ukitaka eti ukishaamua mimi acha nioe, usimtegemee wazazi. Yaani inakuwa ni jukumu lako maana huyo mke ni wako peke yako yeye yani.
Lakini wazazi si wananisaidia.
Wazazi wakusai kusaidia, kama watasaidia ile kidogo, lakini nguvu kubwa itoke kwanza kwako.
Yaani gharama yote wanabeba wao. Si unataka mlee achi.
Huyo mwanamke alipatikana kwa sababu ya huyo mwanaume. Sasa yaani huyo mwanamke atakuwa tu pale kunyumba kufanya vitu kidogo kidogo, lakini alikuwa kwa sababu ya mwanaume wake. So hiyo gharama ya kupasha wazazi hapana.
Kwa hiyo hapa wale ambao watakuwa na kusupport wewe kwenda Aleba ni vibaya watakuja kwako, na wale ambao wanasema Aleba ni vizuri tutaenda kwa brother hapa. Mimi mwenyewe niko upande wake huko. Sasa wewe sijui wewe uko wapi, wewe uko mwenyewe, so ungetakiwa ukubali tu.
Unajua wazazi wanawake ndio watasupport vipi?
Mie kweli sema tu mwewe ha. Nafikiri walio wengi wataenda upande wangu.
Ah, mimi ndio nitapata mashabiki wengi.
Yeah.
Kwa hiyo unadhani wewe ndio kati ya wewe na yeye nani atachukua mashabiki wengi ya kusema Aleba ni vizuri na Aleba sio vizuri?
Mi naamini mimi ndo tachukua watu wa mashabiki wengi sana, Aleba sio vizuri.
Ya kusema Aleba sio vizuri.
Yeah.
Wewe na yeye unasemaje? Mtachukua mashabiki wengi wa Aleba ni vizuri?
Mimi naamini 100% nitapata watu ambao wanakubaliana na mimi wengi sana kumzidi yeye. Naamini hilo. Kwa sababu sijasema kwamba vitu ni lazima uchukue wale, hapana. Sijasema ni lazima. Lakini nasema kwamba ukijiona kama unataka kuchukua wale, chukua kama umejipanga, lakini. Yeah, ndio nimesema hicho.
Hii mada naona ni kali sana ya Aleba. Ila unayetutazama hapo utatia comment yako. Aleba ni vizuri, Aleba sio vizuri, Aleba ni vizuri. Ila yani huku sisi ndio tuko Aleba ni vizuri yani. Ila huyu ndo Aleba sio vizuri. Ila tutaona tena hiyo mada ya Aleba maana hatuelewani. Kila mtu nani. Twende kwenye, turudi zamani kidogo kwenye mahusiano yenu nyie wewe na Mr. Gucci. Hivi kikawaida mlikuwa mnaongea mara ngapi kwa siku?
Kwa siku.
Yeah.
Unajua hii nchi ni nchi ya ubize. Tulikuwa tunaongea kama yaani maana mimi nilikuwa kwetu nilikuwa nafanya kazi. Na yeye pia alikuwa anafanya kazi. Sasa ukikuwa mkazi au utakuwa na ile muda wa kuongea mingi sana, lakini mara nyingi tulikuwa tuna testiana. Kuongea ilikuwa
Kwani unaonyesha text ya?
hapana, kuonyesha tu simu. Mara nyingi tulikuwa tunatestiana, kuongea ilikuwa sana, lakini haikukuwa sana sana kwa sababu ya ubizi.
Kwa siku hata mlikuwa mnaongea hata mara 5 au 6, 10 hivi.
Ya kama tuna busy tulikuwa tunaongea hata mara tano, mara ngapi yote.
Hakuna kifo.
Ha?
Au kuna kifo hivyo, tena huyu tena simu tena.
Sasa nitaongea mwingine nani? Labda marafiki zangu.
Maneno alikuwa anakuwepo tu ya kuongea.
Maneno ya kusagi, yaani maneno ya kusagi kwa mtu ndiye unampenda.
Hivi alikuwa anamcheki mwenzake sana ni nani nani, wewe au yeye?
Kucheti?
Yaani kumtafuta mwenzake yani kipindi mna date.
Tulikuwa tunatafutana sasa wote. Siwezi nikasema eti mtu fulani ndo alikuwa anang'ang'ania sana au mwingine ndo alikuwa anang'ang'ania sana. Ilikuwa tu uhuru, unamtafuta mwenzako kama una busy, unamtafuta mwenzako. Yeah, sisi wote yani.
Ila kipindi mnaanza yeye ndo alikuwa anatafuta sana.
Yeye ndo alikuwa anatafuta sana.
Wewe ukaamua uzoee ile hali.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unavyokumbuka wewe kwa siku mlikuwa mnaongea mara 5, mara mingi sana.
Ya, ilikuwa inawezekana sometime tulikuwa tunaongea kama na hivyo. Ya, kama Gisa alivyosema tulikuwa tuko free. Zaidi sana kwenye ma weekend hivi tulikuwa tunaongea sana. Yeah, weekend.
Hata kama una cha kufanya unampigia tu.
Ndio. Na kama iko busy, yeye ananiambia kwamba sasa hivi niko busy, unipigie saa fulani. Alafu tunaongea kabisa muda masaa mengi sana. Sasa unajua watu kama wako kwenye mahusiano, ndo ambapo upendo wake uko mwingi sana.
Lazima ongee sana. Ambao kuko hatua kama ya kwenu hii ambao mshaipita nyie au kwenye mahusiano, mnawashauri wanaongea mara ngapi kwa siku?
Wanandoa?
Yaani ninyi mshakuwa kwenye ndoa, mshapita hii hatua ya mahusiano.
Ndio.
Sasa kuna wale ambao kwa hiyo hatua ya mahusiano afu ndo waje kwenye ndoa. Sasa nyinyi mko kwenye ndoa, hiyo hatua ambayo mshaipita, mnawashauriaje ambao wamebaki huko? Ongea kwa siku kama mara ngapi hivi?
Yes, kitu ambacho naweza nikawashauri ni wawe na uzoefu sana wa kuongea ongea, kwa sababu kule kuongea ndo kunaletaga chachu ya mapenzi. Yeah, ndo kunaletaga ile chachu, ile hamu ya nani, yani kila mtu kutaka kumuona mwenzake, vitu kama na hivyo. Yeah, yani kule kuongea, ndo naona sometimes inatokeaga watu wengine kama waongei kwenye simu, waga wanaachana tu hivyo tu. Utakuta watu wameachana tu hivyo tu. Hawaongei, yani wamemutiana vitu kama na hivyo. Na mazima wanaachana hivyo hivyo na hivyo. Yeah. Hawajatukanana, hawajafanyana kitu fulani, hawajafanyana kitu fulani, lakini vitu kama na hivyo tu utakuta mmeachana tu, mmejikuta mmeachana Kinani, yani ghafla tu bila nyi wenyewe kujua. Kwa hiyo ile maongezi ni ya muhimu sana tena sana tena sana ya kwenye nani kipindi cha uchumba ya.
Vipi hakuna kukifu hivi?
Au yani kama unampenda mtu kweli hauwezi kumkifu kabisa.
Hauwezi.
Ya hauwezi hata kidogo. Yeah.
Kwa hiyo chanzo cha mahusiano mengi sana kuharibika ni kufuatana na kutokuongea sana.
Naweza nikasema hilo kwa wale ambao hawana mazoea mengi ya kuongea ongea. Yeah, lakini kama watu kama mkishakuwa tayari mmeshaoana hapo sio lazima sana mwe mnaongea kila saa kwa sababu tayari mmejua nyinyi mshaoana, lakini kipindi bado mpo kwenye mahusiano ni muhimu sana kwa sababu unajua mwanamke akiwa bado yuko kwao, waga sio mwenyewe ndio waga unamtongoza. Kuna uja waga kuna kuja manani makaka wengi sana wazuri kukuzidi na wengine wazuri wewe kuwazidi, wote wanaenda kumtongoza, lakini ikiwa kama mko na ile nani relationship iko close, yani ile mahusiano yenu iko karibu na wale mawasiliano yenu iko karibu, hapo unaweza mkashinda vitu kama na hivyo. Lakini sometimes inatokeaga mbona nani mchumba wangu hajanicheki au boyfriend wangu, ndio wanasemaga siku hizi boyfriend wangu hajanicheki, imekuwa ni siku mbili hivi, lakini na hapa kunaona kama kuna mkaka fulani hapa ananisumbua sumbua sana, ngoja kwanza nisikilize jinsi atakavyoongea. Anaanza kusikiliza yule mwanaume tu, anaanza kuongea naye siku baada ya siku, siku baada ya siku, utakuja kujikuta ile nani mahusiano yenu imekufa, jamaa amekupiga goli, inatokea yeah. Yeah. Vitu kama na hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuongea. Ya, yaani maongezi ni muhimu tena sana. Yaani naweza nikasema kwamba kitu cha muhimu sana kwenye kipindi cha kile kipindi cha nani cha kutongozana ni kuongea. Yeah, kipindi cha mahusiano ni kuongea. Yaani kuongea kwenye simu ndio kitu cha muhimu sana. Yeah.
Kwa hiyo hivi ulikuwa unajisikiaje unapomuona Mrs. Gucci huku unamuona mtu anakushinda, kuna baadhi ya vitu anakushinda. Ya, wewe ulikuwa ukijisikiaje unasema ah, huyu nipiga goli huyu yani.
Of course yes, lazima kuwe hivyo. Ah, jamaa, mbona jamaa vipi huyu? Huyu mbona kama anaweza akanipiga goli hii sehemu. Kwa hiyo natakiwa na mimi nikomaze hapa. Kwenye mahusiano natakiwa kutumia akili.
Yes.
Yeah, akili sana kwa sababu hawa viumbe hawa. Viumbe yani wako complicated sana hawa watu. Wanawake ni viumbe yani viko complicated sana. Kwa tofauti sana. Kwa hiyo inatakiwa tuanze kutumia akili kabisa ili ujue huyu mwanamke nitaenda naye aje ili yeah, anielewe vitu kama hivyo.
Hivi mpaka sasa hivi bado unatumia akili kubwa sana tu yani kwa nani, kwa shemeji huko.
Yani kubwa tena sana, kubwa tena sana.
Kwa hiyo imeongezeka.
Ndo maana hata nani Biblia nadhani inatuambia kwamba eti tuishi na hawa viumbe kwa akili. Yeah.
Maana muda wote unaweza kubadilika.
Yes, of course, yes.
Kuja kwa shemeji pia. Ulikuwa ukidate na Mr. Gucci. Kipindi mna date. Ah, ulivyokuwa ukimuona yeye, kuna mkaka mwingine unamuona anamshinda yani. Ana pesa yani yuko yani anamshinda tu Mr. Gucci. Kwako wewe uko na nani unasema ah, tena chana naye tu nimtafute mwingine ambaye ananifaa.
Ya kusema kweli kipindi ambacho anakuja kunisumbua sumbua, yani kipindi ambacho mimi sijampenda. Kulikuwa wakaka wengi tu walikuwa wanisumbua, nilisema ah, wewe nisipendani na huyu, uko hivi, uko hivi, uko hivi. Yaani nikaanza kucompare, lakini unasemaga ile upendo inakuwa na nguvu. Nikapenda tu, si unajua mapenzi unaweza ukampenda mtu hata kama yani hana kitu, ni mlemavu ni nini, lakini ukipenda tu ya watu atakushauria hivi, unaweza ukampenda, mbona ule na ule muendani, mbona hivi na hivi, yani nikampenda tu yani, nikawacha wale wengine, utakuta hata walikuwa wanamzidi hiki, wanamzidi hiki, wanamzidi hiki, nikawaacha tu, nikasema moyo wangu umeangukia huko.
Hana kitu. Kwa hiyo ulikuwa ukishapenda tu haukuwa unajali na kwa hali yake ulikuwa ushaelewa hali yake.
Ya nilikuwa nishaelewa hali yake, japokuwa watu wengine wanasema hivi kabisa, wewe ni wa kupendana na mtu fulani, wewe ni wa kudate na huyu, wewe ni wa kudate na huyu, lakini ile moyo, ule upendo ulikuwa na kasi sana. Yeah.
Kwa hiyo kiufupi mwanamke akishapenda amependa tu.
Yeah, mwanamke akishapenda basi.
Sasa kuna wale wanawake wanachaguaga awe na kazi awe na gari. Kwa hao nao unawaambiaje? Wale ambao wanawake wanapenda tu wanaume wa kazi na ako na hela na gari.
Ya wanawake wengi wanakuwaga hivyo na wengi nishakawahi kuwaona wako hivyo sana. Unajua kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Unaweza ukamuona mwanaume yuko na pesa, yuko na gari, alisoma. Lakini hivyo vitu vinaishaga hivyo. Unaweza kuona mbona alikuwa hivi, unaenda sasa kuolewa naye, alikuwa na pesa, alikuwa na magari.
Gisi mko naishi, utakuta gari tena inakuwa hivi na hivi, pesa tena zinakuwa hazina. Lakini kaenda kuolewa na ule sijui alikuwa hana kitu. Watu wakaanza kusema sijui mwanaume gani unaenda kuolewa naye hana kitu, maskini. Tena ukaanza kushangaa vitu vinaanza kukuja hapo mbele. So maisha sio kudharau mtu, ukimpenda mtu tu basi, achana na watu na usisikilize maneno ya watu. Ukipenda fulani mpende na kila kitu, yani hata kama ni maskini mpende, maana riski Mwenyezi Mungu ndo anakaa anapanga. Anaweza kuwa maskini wa kutupa, lakini ukija kuishi naye akakuwa tajiri. Wale ambao walikuwa wanakucheka tena wakaja kupashia support, na unaweza ukasema ah, huyu kijana anakuwaga hivi anakuwaga hivi, huyu kijana yani kijana handsome sana, kijana sijui mrefu, sijui kijana ni kufika ndani mwake kumbe hakuna kinaweza kujitapa. Siku hizi watu wa mitandaoni wanakuwa wana art kwamba acha nivae hivi nipendeze, utakuta nguo hata sio za kwake. Mwanamke anampenda mwanaume kwenye pitia tu mitandaoni, akiajua maisha yake halisi, aenda kudumbukia, ajui yani gisi iko, aenda dumbukia na akia kujikuta hivi, ndio mwanaume mwenye mbona nilikuwa nimemuona kama hivi na hivi. So kwenye maisha sio hivyo, ukimpenda mtu mpende na kila kitu, japokuwa ni maskini mpende hivyo hivyo. Yeah.
Kwa mwanaume ambaye ana kazi, hana gari, ila anataka kuingia kwenye mahusiano, ila anaogopa hana pesa, wewe unamshauriaje? Aingie au aache?
Naweza nikasema tu kwamba aingie na apambane pia kwa kutafuta kazi, kwa sababu huku tuko tofauti sana na kule kwetu. Huko huwezi ukaishi huku bila una kazi. Utaishi aje bwana? Nyumba zenyewe zinahitaji kila kitu, simu tu, yani kila kitu utalipa. So hauna kazi kweli, tafuta tu kazi ili ya mambo yakuwe rahisi kwako.
Ila kwenye mahusiano aingie.
Eh, aingie, maana hakuna mtu anaweza kaweza kuishi bila mahusiano ya haiwezekani.
Okay, tuje kwako brother. Mwanaume ambaye ana kazi, hana kazi, hana kitu, yani ile anataka anampenda mwanamke, ila anashindwa kumwambia kufuatana na hali yake. Wewe unamwambiaje?
Kwanza cha muhimu ni kwamba ni vizuri sana kutoa ile hisia yako ile. Ni vizuri kumwambia, lakini kwa upande wangu mimi siwezi nikapendelea mwanaume ambaye hana kitu chochote kile aingie kwenye mahusiano au aoe. Kama hujakuwa na kazi au hujakuwa na gari, ndio maana nimekuambia kwamba kama umeshajipanga unaweza ukachukua wale. Ndio vitu kama na hivyo. Kwa sababu kwenye ndoa huwaga kuna vitu vingi sana. Kama huna kazi, kama huna hiyo gari, kama huna hela, mkiwa kwenye ndoa lazima huyo mwanamke wako ndio ataanza kutusi sana. Yeye ndio ataanza kusuti, wewe ni mwanamke gani? Hauna hata kitu, uko hivi uko hivi. Kwa hiyo ni cha muhimu ili kufanya prevention, kuepukana na vitu kama na hivyo. Ilifuke ujitafute, ndo Waswahili wanasemaga wa Tanzania. Tafuta hela ndo wanasema, ndo msemo wa sasa hivi. Kwa hiyo cha muhimu kwanza ni tafuta hela, ujipange vizuri, alafu ndo unaweza ukaingia kwenye hayo mahusiano. Kitu ambacho nimejifunza kwenye maisha yangu ya.
Sasa kuna hali ya kawaida tu, yani unajua tena vijana.
Yes.
Vipi napo?
Ya, hiyo ni lazima, ni lazima kwa sababu ya kila mtu iko na nani na feelings. Yeah. Mtu yuko na feelings. Yaani ya kawaida, lakini sio kwamba eti uingie deep. Kwenye mahusiano uingie deep kabisa deep. Unaweza kuwa na mahusiano lakini usiseme kwamba eti nioe, hapana. Yeah.
Kwa hiyo ishie tu kwa kawaida sio.
Yes.
Okay, nije kwako pia. Unajua nini ndo brother huku kasema eti tuishi na nyinyi kwa akili. Hivi na nyinyi mnajua hilo neno kuwa hawa wanaume wanatakiwa waishi na sisi kwa akili, na si wewe hilo neno unajua.
Yeah, mwanamke ndio anapendaga. Kwanza mwanaume ukioa, usitegemee eti mke wako atakuwa anasaidiwa na vitu na mtu mwingine au wa nje. Hapana, utakuwa yani ushakuwa wewe ndio mama yake, ndio baba yake. Na mwanamke siku zote anapendaka kule vizuri, avae vizuri. Kama mume wake ana hela atakuwa anaelewa hapa mume wangu ana hela. Ni vizuri sana mwanamke akue anaelewa kwa vipindi, au tamani kukula vizuri na wakati mume wako mfuko wake hauna vizuri. So ukiona mume wako mfuko wake uko vizuri, lazima ukule vizuri, uvae vizuri, uonekane wewe una muonekano, sema yeye mke wa fulani yule anagharamia. Yaani mwanamke wako akipita sehemu apendeze, fulani anajua kugharamia. Kana kwamba umchukue mtoto wa watu afu muweke tu akuli vizuri, yani amvalishi hata yani. Na mwanamke siku zote anapendaka kule vizuri, avae vizuri ya.
Kwa hiyo hivi ile neno la kuwa tuishi na kwa akili huwa ni kwa nini tuishi na kwa akili yani? Kwa hiyo hatuna akili au vipi yani? Ndio mpaka tuishi na kwa akili.
Si ndio kila mtu anajiuliza kuishi na mwanamke kwa akili ya. Kwa sababu mimi jinsi ninavyoelewa mwanamke ni chombo dhaifu. Na kama kuishi naye kwa akili anaweza akapotoka. Ndio maana wanasemaga mwanaume ni kichwa, mwanamke ni mkia ya.
No, mkia.
Lakini pia wanasemaga mwanaume amheshimu mwanamke. I mean, mwanamke amheshimu mwanaume, mwanaume ampende mke wake. Hiyo yote inakaa inawezekana kwa sababu wanajua mwanamke ni chombo dhaifu, kama ukuishi naye kwa akili atapotoka ya.
Kwa nini na nyinyi msiishi na sisi kwa akili tu? Kawe tu ni sisi tu. Au kwa sisi ndo tumependa.
Mwanamke naye anatakiwa aishi na mwanaume wake kwa akili, kwa sababu kama umjali mume wako, anatoka kazini, umwekee chakula, sijui haujui anaenda wapi, sijui anafanya fanya nini. So hivyo sio vizuri. Ndio wanasema na sisi tuishi kwa wanaume zetu kwa akili.
Okay, nitakuwa na swali la mwisho tuseme kuulizia. Hili swali litakuwa kidogo la ni ngumu. Ukishindwa kulijibu utaniambia tu. Hivi tangu uanze unaanza kudate na Mr. Gucci mpaka hivi kwenye ndoa mchiti? Ni swali tu.
Hiyo swali ni ngumu kabisa. Niseme kwa upande wangu sio ngumu sana. Jibu sijawahi kumcheat.
Hujawahi.
Yeah.
Kwa hiyo tukiweka nani hapa tuangalie nyuma kama umetudanganya au vipi?
Hivi kisi nishakuwa humu ndani, siwezi nikadanganya, acha niweka hapa ndani. Yaani mwingine tena ni mchiti kwanza aje. Labda lakini
Si unajua tena shetani anajipitia.
shetani hapo. Shetani hawezi nipitie, siwezi nikamchiti kwa sababu sasa namheshimia, alinitoa kwetu akaniweka hapa. Ni wanaume wengi walifeli sana. Ni wanaume wengi walifeli sana kunitoa kwetu, kuniweka hapa. So kule sio kwetu tena. Hapa ndo kwa maisha yangu ya milele yani. Kama nakula, navaa, yani kila kitu nitakachokifanya najua yeye. Kwa nini mshiti sasa? Na wakati mwanaume mwingine huko nje hajui na yeye apitia huko. So siwezi nikafanya hivyo, siwezi nikamcheat.
Unampenda sana.
Yeah.
Siku utasikia eti Mr. Gucci yako na mtoto nje utafanyaje?
Mimi siwezi nikaichukulia poa. Siwezi nikapenda kwa binafsi, siwezi nikapenda yeah.
Ndio itaisha hapo.
Ndoa itaisha lakini siwezi nikapenda itokee.
Kwa hiyo tukanyage kwa jina la Yesu.
Yeah.
Iwe kama ndoto tu.
Yeah, hiyo kama ndoto.
Nije kwa brother huko. Vipi mlipoanzia kwenye mahusiano mpaka hivi kwenye ndoa mchiti na shemeji huko?
Hapana.
Sema kweli kabisa.
Hapana yani.
Hujawahi.
Eh.
Siku utasikia na mtoto nje itakuwaje kwako?
Ah, yeye anaenda kwao tu, hii ndio itakuwa njia ya kwenda kwao.
Umesikia?
Yeah.
Utaenda kwenu.
Siwezi nikafanya hiyo dhambi.
Akisikia uko na mtoto nje, kwa hiyo kama uko naye hapa tuambie tuanze kunja virago uondoke.
Yaani yeye mwenyewe alinioa, sina mtu we, yaani sina mtoto.
Hauna.
Sina ya.
Kwa hiyo unasema siku utakaosikia yeye anaondoka kabisa.
Yaani hiyo ndio itakuwa njia yake kabisa ya kuondoka kwa. Yani.
Kwa hiyo tuombe Mungu itokee.
Yaani yeye yes, isitokeage yani.
Ndiye akiwa ni wewe sasa na wewe utaondoka.
Unajua sisi wanaume wana inatokeaga lakini afadhali unajua nini? Afadhali mwanaume, afadhali kushiriki kwa mwanaume kuliko kwa mwanamke, kwa sababu kwa mwanamke waga kunauma sana, asikwambie mtu. Hata na wewe kama kuna girlfriend wako hapa. Yeah. Hakuna unasikia eti kwamba jamaa fulani yeye ndio amesha kwamba nani boyfriend wako girlfriend wako. Wewe unajisikiaje kwanza? Ile maumivu. Na bado hamjaingia kwenye ndoa hivyo. Mkishaingia kwenye ndoa sasa ndio itakuwa ni haswa. Yaani unaweza ukafa kwa sababu na mawazo kwa sababu hilo jambo. Kwa hiyo vitu kama na hivyo. Yeah.
Sasa umesikia? Sasa jiroge, jichanganye. Uje upite tofauti na nilivyosema, lakini na uhakika uweze ukafanya hivyo.
Yeah, nasema kwamba naweza nikafanya hivyo pia, yeye pia asifanye hivyo kwa sababu itatuumiza sisi wote.
Itakuwa ni kilio.
Itakuwa ni kilio kwa sisi wote yani.
Na mimi pia nitaumia.
Yeah, sijichanganye lakini pia mimi sijichanganye.
Tutaweka msiba wa siku mbili tu.
Siku mbili ndio kidogo.
Itokee. Tuweke mwaka.
So tumuombe tu Mungu isitokee.
Tuombe tu Mungu isitokee.
Yeah, vumilie na mimi nivumilie pia. Tulikubali kuishi pamoja.
So yeah, tuvumiliane hivyo, hakuna kwenda pembeni, no.
Okay, na swali lingine, hili swali nitahitaji nijue. Nitahitaji tu nijue kitu kimoja tu. Mlipoanza kudeti na Mr. Gucci mpaka siku ambayo amekuoa amekuchukua. Sasa siku ambayo mlikuwa pamoja, nikisema chumbani mlipokuwa pamoja na ukasema mimi nishakuwa mke wa Mr. Gucci, wewe kwako ulijisikiaje? Ulikuwa umeaminia kweli nishakuwa hivi au bado?
Kwanza mimi nilikuwa siamini, unajua kwa sababu hii mazingira kulala chumba ndio sizoei. Unaikaa kwanza yani kama wiki yote yote uzoei usingizi utakuja nini. Yaani unaona kama vile ni mabadiliko fulani yanakujia. So itakuwa ni vigumu sana wewe kuelewa, lakini siku gizi nilivyoanza kufua nikaanza kupotezea kwetu, yani nikaanza kusahau watu wa kwetu, nikaanza kuzoea kidogo kidogo.
Kwa ilikuwa ni ugumu sana kusahau kwanza kuchukua hali mpya.
Yeah. Yaani ugumu ulikuwa ni mwingi sana.
Ulikuwa unajisahau kidogo, unasema hauko kwenye ndoa, unasema sijaolewa.
Najiuliza hivi naolewa kweli, hivi kuolewa ndio hivi? Maswali ilikuwa tu mengi. Hivi ninaolewa, sina kwetu tena, mbona sioni pa kwetu? Yaani tofauti ulikuwa mwingi sana sana. Yaani mabadiliko yalikuwa ni mengi sana. Nilikuwa siamini kwa kiufupi ya.
Nije kwako na wewe vipi ulipomuoa yeye ukasema shakuwa mke wangu, na wewe vipi ulikuwa na au ulikuwa bado hujaaminia?
Of course kuna muda utakuwa unajisahau, so unajua. Utakuta umelala, unaamka unadhania kwamba unalala mwenyewe.
Mbona
Yeah, kama unalala na mtu, yeah. Vinatokeaga sana hata na wewe ukioa utaona hivyo.
ya mimi tajua.
Yeah, utaona vinatokeaga yani. Yaani ile mara ya kwanza kwanza, ile baada kama wiki mbili mbili hivi utakuwa amini kama hivi nimeshaoa hivi.
Yeah.
Ushaanza kulala mtu mwingine kwenye kitanda ambacho ulikuwa unalala mwenyewe. Oh yeah.
Inakuwa ni
Itakuwa ni nani, itakuwa na changamoto pale mwanzo mwanzo, lakini mwisho wa siku utazoea, utaona ni kawaida.
sababu ushazoea.
Yes.
Upande wako ndoa tamu chungu?
Ndoa ni tamu pia ni chungu.
Tuombe neno moja, si ambayo tujaingia. Maana mimi mwisho wa siku kesho yake naweza kusikia na mimi nimeingia sana, nataka nisikie kwako wewe. Ni tamu au ni chungu, nisije nikachanganya.
Kwa upande ndio maana nimekuambia ndoa iko fiti fiti. Second second. Ndoa ni chungu, kutokana na nyinyi mnaishi.
Kutokana na nyinyi mnaishije?
Ndoa ni chungu pia ndoa ni tamu.
Ila kwa upande wako
Lakini kwa hii yangu ni tamu.
tamu.
Yeah.
Ambaye hajaoa mimi nifanyeje ambaye sijaoa na natarajia kuoa? Niingie au niache?
Ya wewe uoe, ufanye uoe.
Ila Aleba.
Kama uko sawa, chukua leba tu, na kusupport kabisa 100 kwa 100. Yeah, kama na kusalute, yani na kusupport kabisa, chukua leba.
Ili na swali kidogo tu la mwisho tu, vipi shemeji mama Kijacho? Nauliza tu nijue.
Ayo hiyo ni nani?
Mama Kijacho.
No comment basi ndio.
No comment.
No comment.
Bwana. Vipi shemeji mama Kijacho?
Hapo no comment. Hapo hapana. Sijui yani.
Miezi mingapi hivi mshaoana?
Mungu ndo anajua hapo kila kitu.
Miezi mingapi hivi?
Mungu ndo anajua ya.
Miezi ambayo mmeshaoana.
Miezi?
Yeah.
Ah, sijui nishasahau.
Umetuficha? Sikuibisa hiyo.
Ya, sijui ya.
Ila tutegemee mbeleni huko.
Ya, hapo mbele Mungu akisaidia ya.
Sawa. Pia ulisema ninahitaji interview na wewe moja ya kuwa tuone kipaji chako cha kupiga. Maana nisikia Mr. Guchuku alisema kuwa eti chakula chako ni kitamu sana. Kwa hiyo mimi nitahitaji nini kwanza chakula chake anachokipenda hichi ni ndizi sijui na nini, viazi na nini.
Viazi na nyama choma.
Siku gani mimi nije nile nyama choma na ndizi na mimi nipende.
Yaani wewe tu, yani ni wewe tu ukiwa free, usije kama leo eti umekuja ghafla.
Kwa hiyo tuandaane.
Tutaarifu ya tuandane.
Kabla hujakubali muombe kwanza ruhusa au mimi ndo niombe ruhusa.
Ya wewe uombe ruhusa.
Eh bwana. Nadhani nije kula siku moja chakula cha shemeji ambayo amepiga ndizi na nyama choma. Sijui unaniruhusu au nije naye alafu tutakuwa tuko live kwenye TV ya Kajambazi.
Yaani hapo utakuwa ni fresh sana, karibu sana yani. Itakuwa ni vizuri sana.
Tutakuwa tu mimi naye.
Yeah, hakuna shida, hakuna shida. Kama utakuja, yes.
Hakuna shida.
Hata next week tu nikiwa nipo off, yeah, Saturday or Sunday, kama hivyo nikiwa nipo off, nitakuita, nitakuja. Yeah.
Okay, shemeji, nafikiri ni mengi nishakuulizia. Labda kuna neno ambalo sijaulizia unataka uliongee.
Nafikiri maneno yote umesema. Na bila kusahau, japokuwa utaiulizia mwisho. Bila kusahau ningehitaji watu wazidi kumsupport mume wangu, maana ni mwimbaji wa gospel.
Waende YouTube wamfuatilie zaidi sana, maana anafanya vitu vikubwa kadiri na uwezo ambao Mungu amempashia. So mwende YouTube, mwende mkafuatilie kazi zake, nafikiri walio wengi watabarikiwa. Lakini pia marafiki zangu nawapendaga sana.
Sana.
Wao ni support yao, yani wao walituma mimi ni kwenye hii ndoa.
Uwe hapo.
So wao wanazidi kuwa support pia, nafikiri soon na wao wanaandaa video ambao watakayofanya. So mwende YouTube muangalie AG Gospel Sound ambao kwa jina walipewa na mume wangu, baba wa watoto wangu.
Unasikia brandi, furaha sana.
Ya, ni furaha sana. Maana wale ni watu wakubwa, lakini pia ni marafiki zangu wa damu sana. Watu wazidi kuwa support kule YouTube.
Oh, sawa. Hivi kuna hii ngoma ya inafanya vizuri sana YouTube ya Amani ya Moyo Wangu. Na ile ngoma vipi, ulichangia lolote pale?
Ya, kusema kweli mie nyimbo zao zote na ngoma zao zote hawakusai tu wananiulizaga mimi mawazo. Ya, kama gisi nilivyokuambia mimi ndo mtu wa kwanza kuambia kwamba nyie mbona mnaweza, kwa nini msianze kuimba nyie wawili? Nafikiri zamani mimi ndo nilikuwa meneja wao. Lakini hivi gisi nishakuwa kwenye ndoa, ya nimewaacha. So mimi ni mtu muhimu sana ambao nakuwa na support kwenye ile wimbo. Niliweka mchango wangu mkubwa, japokuwa sikuweka mchango wa hela, lakini ile mawazo kuwaombea, hapana, mweke hivi, mweke hivi, mweke hivi. Nafikiri hata siku alikuwa anafundisha hiyo wimbo nilikuwepo na tulikuwa pamoja pia. Tukaanza fundisha hiyo wimbo, wakajua, wakaingia studio. Yeah.
Siku hizi wako kimya, wanaandaa kitu kipya.
Yeah, soon tu hapa hii mwezi wa 9 wanaandaa wimbo, yani mpya, ni wimbo mzuri. Video itakuwa kali, wimbo ni kali, so mashabiki wao msubiri tu kitu kizuri kinakuja.
Okay, naomba waambie mashabiki zao neno la mwisho wanao support AG Gospel.
Ya, mashabiki zao mimi binafsi nawapenda, wazidi kuwasupport. Wale wanafanya vizuri, wanamwimbia Mungu, lakini pia nyimbo zao zinabariki watu wengi sana. Mie kuna sehemu nilikuaga ya nikasikia wanapiga hizo nyimbo zao, kasema hao ni watu wawili tu wanafanya vizuri sana mtandaoni, lakini pia ni bado wanaanza anza. Kwa upande wangu nisikiaka furaha sana kwa sababu ni watu ambao nawapenda, lakini pia ni marafiki zangu, lakini pia yani ni watu muhimu sana kwangu ambao wakitaka kufanya kitu au jambo fulani wanakuwa wananishirikisha. Japokuwa hivi nishaolewa, lakini hawakusai kunishirikisha kwenye mambo yao sijui ya kuimba na nini. Nafikiri hivi kwenye wimbo wao ambao wanaandaa video ashakaniambia kila kitu na yani ile maandalizi yote niko nayo. So wale ni watu muhimu sana kwangu na nawapenda, mashabiki zao wazidi kuwafuatilia.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Kaka Jambazi TV pia.
Ya, niseme tu zaidi ni TV kubwa sana. TV kubwa sana hapa Marekani nzima. Kaka Jambazi anajulikana sana, niseme sio Marekani tu, lakini pia Kanada huko.
Sema ulimwengu.
Yani ulimwengu mzima. Na TV yake inafanya vizuri, lakini pia Kaka Jambazi naye aoe, ashakuwa mtu mzima. Afanya chukue jiko ya. Napenda TV yake inafanya vizuri, kwa nachukua kama matukio mengi sana. Lakini pia ni mtu ambaye anajituma kwa kazi. Anashukuru sana maana ameona vipaji vyenu pia anataka kuendeleza. So nikuambia tu watu wazidi kufuatilia Jambazi TV, maana ni TV ambayo inaleta matukio mengi sana. Yeah.
Ila anatakiwa aoe.
Yeah, anatakiwa aoe maana ashakuwa Ashakuwa mtu mzima, anatakiwa achukue jiko, akikuwa
mtu mzima. Aleba.
Mimi kwanza siwezi nikapenda Kaka Jambazi achukue Aleba kwa sababu ni mtu ambaye anaendaga kumasherehe za watu sana. Ashafanya yani ashakuwa ma MC sana kwenye harusi za watu, so inaweza kuwa vizuri naye pia afanye ndoa kama jinsi wenzake wanavyofanya.
Au historia.
Aweke historia ya maana kwenye ndoa yake watu wanaweza kafika, mimi pia naweza fika yako mimi na mume wangu. Hata iwe sehemu gani tutapanda ndege mimi na mume wangu tunafika. So afanye aoe, asichukue leba pana. Hiyo ni ushauri tu kwake.
Okay, na neno la mwisho pia kwa mashabiki wa mume wako wanamsupport.
Yeah, mashabiki wale yani nawapenda sana. Yani kitu ambacho hawajui tu. Watu ambao wanamsupport mume wangu kibinafsi nawapenda sana na nitapenda sana wazidi kumsupport. Maana anafanya vitu vizuri, anamwimbia Mungu, nyimbo zake pia zinaokoa watu wengi. So watu wazidi kumfuatilia na kumsupport pia. Ya, nafikiri watazidi kubarikiwa.
Okay, sasa hili ndo la mwisho.
Naomba umwambie mamko aliyekuzalia Mr. Gucci neno moja.
So mamangu mkwe nampenda sana na yani sipendengi yani ahangaike kwa kitu chochote ambacho niko naweza kumsaidia. Nampenda sana maana yeye ndo, bila yeye nisingemuona mume wangu sasa hivi. So nampashia hongera zake kwa kumzaa mama mzaa chema ya.
Amekuzalia.
Amenizalia ya.
Hajakosea.
Hajakosea. So nampenda sana na Mungu azidi kumpa maisha marefu.
Okay, nije kwako, labda kuna neno lolote la mwisho unataka uliongea hapa mbele ya TV ya Kaka Jambazi TV, nikuulizie, unaweza ukalisema tu.
Okay, poa poa. Neno ambalo naweza nikasema kwamba ndugu zangu au shabiki, mzidi kufuatilia hii TV ya Kaka Jambazi TV, ndio hivyo?
Yeah.
Yes, na pia kuna kazi nyingi ambazo zinakuja za kwangu. Kuna kazi ambayo nadhani itakuwa na tutashoot next week. Na ndugu yangu anaitwa, amenishirikisha wimbo unaitwa ni wimbo wa Sifa unaitwa yes, unaitwa Sifa. Utakuwa out very soon. Kwa next week tunaingia shooting. Kwa hiyo tunaomba support yenu, muende kusubscribe kwenye YouTube channel ya kaka yangu Mtu Mwema Gaston, anaitwa Mtu Mwema Gaston ndio jina lake. Na pia yes, ndio mashabiki zangu pia wazidi kufuatilia kazi zangu na pia wazidi kusupport AG Gospel Sound ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Yes, watu wazidi kuwasupport na kuzidi kusubscribe na kulike kwenye kazi zao, nadhani hapo itakuwa vizuri sana. Pia wazidi kusupport watu wote wale ambao wanafanya kazi ya Mungu, wanamwimbia Mwenyezi Mungu. Hiyo itakuwa ni vizuri sana. Asante.
Pia neno la mwisho kwa mama mkwe aliyekuzalia shemeji yetu huku. Da Glory, da Rose.
Yote.
Yote.
Mama mkwe yangu kwanza mwenyewe anajua. Anajua nampendaga sana. Yeah, yeye ndio anakuwa my favorite yani. Yeah, nampendaga sana, nampendaga sana. Yeah.
Napenda sana.
Yaani Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema, azidi kumbariki, aishi salama. Yes, yeah. Mtu ambaye mcha Mungu. Yes, mpole, nampendaga sana. Yes.
Ya, bana, ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Ulva Zedoni au Mr. Zedoni. Nafikiri mada nyingi ulisikia, ila usiache kutia comment. Kuna mada tulienda nayo ya Aleba ni nzuri, Aleba sio nzuri. Hiyo bado hatujaisahau. Ila tunasubiri comment yako wewe hapo utie ili tupate kujua, tupate uhakika uko wapi, uko sehemu gani. Ila pia naitwa Ulva Zedoni na hii ni Kaka Jambazi TV. Milango iko wazi kwa yote ambaye anataka kuwa na story yako. Tucheki tu, tutafute tu Kaka Jambazi TV sehemu zote tupo, tutakuja, tutakutembelea. Ila kuna interview bado sijamalizia naye, tujue anapika nini na ni kizuri au vipi. So hiyo nyingine interview utaipata very soon, ila tu unahitaji usubscribe. Ila tu nahitaji tu kuaga kwa hili. Hao ni wanandoa. Ila hatuwezi tukawaacha hivi tu twende tu, hiyo haiwezekani. Ni lazima ishara na maajabu zilifanyika kwenye Bible. Hata hapa ishara pia inaweza kufanyika. Mshabiki pia upende, ili mradi tujue. Kwa hiyo hao ni wanandoa. Nitahitaji ishara moja tu. Sijui unasemaje tu. Ishara zifanyike na maajabu. Biblia kuna ishara zifanyika. Manabii walifanya maishara. Mungu alishuka. Vipi?
Hapana, hapa.
Kwa nini?
Siku nyingine.
Siku gani?
Siku ni nyingi tu, nafikiri interview nyingine mtakuya.
Lazima tumsikize huko, vipi ishara zitafanyika?
Yeye ameshasema siku nyingine.
Wewe vipi?
Basi bacha basi hiyo hivyo basi.
Shemeji, kidogo tu. Kidogo tu watu waamini kule. Si unajua tena watasema labda hakuna kitu.
Ya, watu wanajua sisi tunapendana na hiyo ishara why yani tukose kuifanya, so leo hapana.
Hapana.
Yeah.
Mbona kama haiwezekani? Kwa hiyo nataka tulale hapa.
Hapana.
Nataka tufunge hapa.
Tu tufanye nini kwanza?
Ishara.
Ishara gani?
Nataka kakisi. Kuna muogopa?
Na unajua interview labda walio wengi wataiona, wazazi, mimi sitafanya hivyo.
Wazazi si wataelewa ni wanandoa.
Wataelewa, lakini hayo ni mambo private, sio kuonyesha kwenye kamera.
Si kidogo tu. Dakika moja tu.
Wewe unang'ang'ania sana.
Ili tu nipate kuaminia. Na kusema neno la mwisho. Sema neno moja tu.
Oh jamani, ah.
Vipi? Niache nafasi au nisije kuwa nimebana?
Yeah, ilikuwa ni kitu rahisi sana.
Mi natoka niachie nafasi. So, tayari upo?
Yeah.
Mimi sogea huko. Sogea huko tu kitu. Mnaogopana. Mshakuwa mwili mmoja. Kaya jenge, mali kaya jenge. Maiti zote tupa kule waone wa ex. Wajitupe kabisa. So karibuni, mimi naangalia tu. Ndugu mtazamaji, watch. So sisi tuangalie tu kitakachofanyika hapa, ishara na maajabu. So ni kidogo tu. Shemeji. Kaka, changamkia fursa hii.
Ishara gani mnataka sana sana?
Kakisi tu.
Kabi.
Kadogo tu yani.
Mbona hivi sana hiyo?
Hizi eh? Sasa ndio nataka nione. Isitoke hapa. Yaani tunataka tufunge itavi yani. Sasa nikusaidie simu. Sogea. Sogea basi.
Anisogea hapa.
Hapa hapa kabisa. Hapa.
Jamaa afu nini unajua wachokoli sana.
Yeah.
Hapa hapo fresh eh?
Hapo fresh.
Okay.
Mwangaliane. Mwangalie. Shemeji, usikie aibu.
Anatakiwa nipe busu ya hapa.
Mpiga.
Hapo tu yani.
Tunafichwa tuoni. Toa mkono.
Tayari si lazima muone.
Bado hiyo hata hatakubali. Hiyo hatuoni kitu.
Tayari.
Tena basi tuone ya mwisho. Basi tena kwa Mr. Gucci huko na
Mpango na mimi.
Na wewe. Shemeji mzuri. Hapo fresh sana. Basi neno la mwisho kwa mume wako.
Ya, nampenda sana.
Mwangalia.
Ya, nampenda sana.
Mwambie sasa nakupenda.
Ah?
Mwambie nakupenda.
Nakupenda.
Ya, nakupenda.
Unampenda pia.
Nakupenda pia.
Okay, mimi niwatakie tu ndoa njema yenye baraka na mafanikio.
Asante.
Bana, tukutane kwenye video nyingine. Ciao.